Kwang'ombe village at Mikindani in Jomvu constituency was once a dangerous area where criminal gangs used to reign and cause havoc. This vice is however shedding off thanks to Majestic Digital Hub, a community-based organization that engaged some of the youth for a positive cause.
Na Kwang'ombe Mikindani imekuwa na sifa mbaya sana for a very long time. Wizi, uhalifu, madawa ya kulevya, na unapata wale vijana wengi ambao tuko nao sahii hapa Majestic ni vijana wa kutoka major mtaa ambao tuko nao.
On the streets, you will not fail to spot youth pushing handcarts. Their main work is to collect food leftovers from households and local hotels to feed the black soldier fly larva or BSFL, and in the process help clean the environment through what they refer to as zero waste.
Hizi takataka tunachukua mashuleni na mahotelini. Tuna hizi buckets hapo tunaekanga hapo shuleni ama mahotelini, tukokota hizo machakula zetu. First tunaokota sima, mikate, maragwe, wali.
Kitu ambacho naweza ambia vijana, hii kazi sio kwamba eti ni kazi mbaya, ni kazi ingine fiti sana. Kwa sababu gani? Watu wakituona tumeshika hii rikwama, wanaona kama hii kazi ni ya watu wenye hawajasoma ama ni watu ambao wamekataa, hawana future, kitu kama hiyo. Lakini kazi ni kazi. Hii kazi kuna venye imenisaidia mahali pakubwa sana kulingana na kivyangu yani.
The leftovers are then transported to a center where it is fermented and mixed with flies' eggs to grow the larva, which increases the production of more protein sources for fish.
Eti sababu unasema
BSFL are a rich source of protein that can be mixed with other feeds and given to fish and chickens. The broken down garbage can be used as high quality organic matter.
Sasa process yetu waga yaanza na hizi mainzi hapa, tunaziwekea mbao zaitwa papi, zataga katikati hizo mbao, tunachukua mayai, tunazi incubate. After 4 days hiyo mayai ya hatch. Ikihatch tunaiwekea hotel waste ambayo imeferment. After some time ya kula hiyo hotel waste yageuka dust. Hiyo dust tuna collect kama ambayo inatumika kama manure. Hizo zingine zinaendelea kukua fed, fed, fed. After some time tunazitoa kwa chakula, zitakuwa zimeturn black. Tunaziregesha kwa neti zageuka mainzi ambayo cycle inaendelea. Hiyo dust tuta collect, tutatumia kama manure. Alafu hizi zenye tumezitoa kando kwa chakula twaziweka according to the way customer yazitaka. Kuna customer wenye wanataka zikiwa alive, kuna wenye wanataka zikiwa zimedried. Sasa customer mwenye anataka kama ziko alive twazikaranga, alafu twazi sun dry, zaenda zasagwa. Ikisagwa yatengeza fish pellets ambayo yalisha samaki. Hizi zenye ziko dry pia zazalisha kuku.
Hapa tunafuga hawa mabuu na it's something like ukikuwa na passion ya kuifanya hakuna kitu utaogopa. Hata kushika hivi obvious, kuna wengine wanaogopa, lakini sasa kama uko na ile nia na mapendeleo, ai wafanya na hata kushika pia washika, wacheza nao, yani
Yaani uko free.
Yeah, uko free, hata usikio sijui watu wanasema kutekerenya.
At least 200 youth are employed in the venture. The CBO has established 26 saltwater ponds cultivating tilapia, milkfish, and prawns.
Tukachimba pond 26 in total, na zingine zikakuwa stocked, zingine bado hatuja stock, ndio tuna process kustock. Tukawa sasa tunaendelea kufanya kazi after kuchimba, tukaendelea kufanya kazi ya maintenance. So kama saa hii tunafanya maintenance, tunaendelea na hiyo kazi na imenisaidia sana.
Kwa kuwa hapo awali kulikuwa na shida nyingi, vijana wanakosa kazi, kunakuwa na kutegeana kwa kushika watu matai, ngeta, ili watu wapate kupokonywa, vijana wajisaidie.
The fingerlings are sourced from the Kenya Marine and Fisheries Research Institute, which provides technical support. Tilapia and milkfish are fed 4 times a day with balanced feeds for rapid growth, while prawns need less feeding. The CBO's Chief Executive Officer Stephen Musyoki says that the 30 by 25 foot ponds were built in a high tide area protected by tall sandbanks.
The biggest challenge in expanding the fish farm is the shortage and high cost of fingerlings in the coast region.
Wale samaki tulivua kwanza, tulipata soko kule Nairobi, Kilimani, Chinatown, ambapo wanataka tuwe naweza provide 500 kgs every week 500 kgs. Na the first harvest tuliwapelekea kweli wali appreciate, ingawaje ikuwa imefika ile standard walikuwa wanataka, because samaki wao wanataka between 0.8 to 1 kg moja, na sisi tuliproduce around aliyekuwa mkubwa sana ilikuwa ni 0.5, eh. So wakatu advise, na pia tumesoma kutoka kwa experts, tumeenda benchmarking kwamba ile chakula tunawalisha samaki is very very.